Moja kati ya habari ambayo inazungumziwa sana saizi kwenye mitandao ya kijamii, nami nikaona si vizuri, ngoja nije nikuletee mwendelezo wa story ambayo inamuhusu marehemu Ginimbi ambaye ni shemeji wa Zari the Boss Lady. Marehemu Ginimbi bwana, kifo chake kimeanza kuibuka mambo kadhaa, huku utata ukiwa mwingi sana. Sasa mpaka watu wanaanza kujiuliza, je, marehemu Ginimbi bwana alifahamu kama atafariki? Maana unaambiwa kwamba alikuwa ameshajitayarishia jeneza na limekutwa kwenye chumba chake cha siri ambacho kipo ndani ya chumba ambacho yeye alikuwa analala. Sasa jambo hili bwana si la kawaida, kwa sababu desturi yetu wa Afrika wengi sana hatunaga desturi kama hizi za kujinunulia majeneza na kuyaweka ndani. Japo stori kama hizi si ngeni, kwa sababu tumeanza kuzisikia sana katika nyakati hizi za karne hii hapa bwana. Mambo kama haya siku hizi yamekuwa kama ya kawaida, lakini kwa marehemu Ginimbi bwana ni jambo fulani vila kushangaza sana, kwa sababu matajiri wengi sana wamekuwa wakihusishwa na imani potofu. Maana jambo hili limeweza kuwa mjadala sana nchini Zimbabwe, lakini vile vile hata huku upande wa Afrika ya Mashariki jambo kama hili bwana linazungumziwa sana. Yaani saizi ukipita kwenye website kubwa kubwa zote, blogs pamoja na mitandao mbalimbali, hata kwenye akaunti mbalimbali za habari, basi unakuta habari ya marehemu Ginimbi kujinunulia jeneza imeweza kukick sana. Sasa taarifa zinasema kwamba marehemu Ginimbi bwana alikuwa amejinunulia jeneza lake yeye mwenyewe binafsi wiki moja kabla ya msiba kutokea. Inasemekana kwamba katika moja ya vyumba vyake vya kulala jeneza hili liliweza kupatikana na alikuwa amenunua yeye mwenyewe na kulificha humo ndani. Na kifo cha marehemu Ginimbi bwana kimeanza kuwa na utata, kwa sababu inasemekana kwamba marehemu Ginimbi alikuwa anafahamu kabisa kwamba atafariki tu, na ndio maana basi alipotoka club yeye pamoja na marafiki zake, na waliweza kuambatana pia na video vixen maarufu sana nchini Zimbabwe, anafahamika kwa jina la Maona, lakini jina lake kamili anaitwa Michelle Amuli. Ni mdada fulani hivi ambaye ni mrembo sana, na inasemekana kwamba bidada huyo hapa bwana Maona na bwana marehemu Ginimbi walikuwa na mahusiano ya kisirisiri sana, na ndio maana Ginimbi unaambiwa aliweza kugharamia shughuli nzima ya kuzaliwa kwa binti huyo hapa, yani birthday, na iliweza kufanyika kwenye klabu yake yeye mwenyewe marehemu Ginimbi. Kwa hiyo walivyokuwa wanatoka walikuwa wamelewa chakari, yani wamelewa sana, yani kiasi cha kusema kwamba alikuwa hawajitambui. Na inasemekana kwamba marehemu Ginimbi alikuwa anaendesha gari kwa kasi kubwa sana, huku akinywa whisky yake ambayo alikuwa ameshikia kwenye mkono mwingine. Kwa hiyo mkono mmoja ana drive, mkono mwingine anakunywa. Hiyo ni kwa mujibu wa tovuti na habari ambazo zimeweza kuchimbuliwa chimbuliwa huko nchini Zimbabwe. Na unavyoambiwa kwamba alivyokuwa amelewa vile, ilikuwa ni vigumu sana yeye kuweza kucontrol gari. Ndio maana wakajikuta wanapata ajali mbaya sana ya kugongana uso kwa uso na gari aina ya Honda Fit ambayo ilikuwa inatoka upande mwingine, na hatimaye bwana ule mwelekeo wa gari ya aliyokuwa anaendesha Ginimbi ikapotea kabisa na kuingia pembezoni mwa barabara. Mwisho siku ikaweza kugonga kwenye mti mkubwa sana. Hapo ndipo moto ulipolipuka. Na unaambiwa kwamba marehemu Ginimbi kumbe alifanikiwa kabisa kutoka nje na akawa anajitahidi kuja kwenye gari kuwafungulia wale wengine watoke, lakini ndo hivyo tena hakufanikiwa kwa sababu mlipuko ulivyotokea yeye aliweza kurushwa mbali na gari ilikuwa imejiloki. Kwa hiyo alishindwa kabisa kuweza kufungua mlango. Maana unafahamu bwana, hizi gari za kisasa, yeye gari ambayo alikuwa anaendesha ilikuwa inaitwa Rolls Royce. Kwa hiyo ndo hivyo tena, gari hizi bwana huaga zikijiloki unaambiwa ni ngumu sana. Hata maafande ambao walikuja baada ya tukio, sasa baada ya moto kuweza kuisha, iliwapasa kutumia nguvu kubwa sana, yani kutafuta machuma pamoja na manondo ili waweze kuvunja kuweza kutoa mwili wa wale wawili ambao walikuwepo mule ndani. Utata mwingine umeibuka na kuzua hisia kali sana baadhi ya watu ambao wapo huko jirani kabisa na familia ya marehemu Ginimbi. Inasemekana kwamba baba mzazi Bwana Kadungure, kwa sababu Ginimbi anaitwa Ginimbi Kadungure, kwa hiyo mzee mwenyewe Bwana Kadungure mwenyewe sasa unaambiwa kwamba haonekani kabisa kusikitishwa na taarifa za kifo cha mtoto wake. Wengine wanasema kwamba yeye anafurahi tu, yani hajaonyesha huzuni yoyote ile, na mzee yupo kawaida kabisa, yani kama msiba hujatokea vile. Sasa watu wanaanza kujiuliza maswali mengi, na kuwaje tena baba mzazi wakati yeye ni mtoto wake, damu yake imeweza kupotea, na tunafahamu kabisa kwamba Mtu akishafariki bwana hawezi kurudi tena hapa duniani. Kwa hiyo ndo jumla hivyo, hatumuoni tena. Sasa inakuwaje baba mzazi anashindwa kuonyesha hisia kwa mtoto wake ambaye ameshafariki? Na watu sasa wanaanza kushangaa, kama mzazi mwenyewe tu yeye aonyeshi wasiwasi, sisi inakuwaje tena? Mbona sisi tunahuzunika alafu yeye anafurahi? Sasa watu wanaanza kulinganisha matukio na kusema kwamba huenda ikawa mzee wake bwana anafahamu kitu gani ambacho kimetokea, na huenda ikawa ni mpango wao ambao wao wenyewe walikuwa wameshauongea, sisi hatuufahamu. Na kingine ambacho marehemu Ginimbi aliweza kukisema ni kwamba nyumba ambayo anaishi yeye ikitokea amefariki, basi nyumba hiyo iweze kugeuzwa kuwa hotel. Kwa hiyo nyumba ya marehemu Ginimbi bwana saizi itakuwa ni hoteli kwa ajili ya watu kufikia fikia na kutalii mule ndani, kwa sababu nyumba yake ni kubwa sana, ina kila kitu, yani kila kitu ambacho unakijua wewe kipo kwenye hii dunia, basi ndani ya mjengo wa marehemu Ginimbi hivyo vitu vipo. Huo ndio usia ambao alikuwa ameuacha yeye kwa kuambia ndugu zake kwamba wafanye hivyo. Kwa kitu cha kwanza kabisa ni kwamba nyumba yake itageuzwa kuwa hotel. Na kingine nimeweza kupata taarifa kwamba dada wa marehemu Ginimbi ameweza kuelezea namna ambavyo aliweza kuongea mara ya mwisho na kuagana na kaka yake kabla hajaenda club. Kwamba alimwambia, bwana, mimi naenda club na rafiki zangu na tunaenda kusherekea katika birthday ya Maona. Aliondoka na rafiki zake wawili, Karim na Erisha. Sikukutana na wale wawili ambao walihusika katika ajali ya kaka yangu. Nilimsikia tu akisema kwamba anaenda kwenye sherehe ya Maona na marafiki zake. Na jambo lililofuata nilipigiwa simu kuwa kaka yangu amepata ajali. Bado nina mshtuko na inatisha sana. Niliweza kufika eneo la tukio na kuona mabaki ya kaka yangu na marafiki zake. Nimeumia sana. Sasa tulikuwa wanne katika familia yetu: dada yangu Juliet, mimi mwenyewe, Ginimbi pamoja na baba yangu Anderson. Mazishi yatakuwa nyumbani kwake Domboshava, alisema hivyo dada wa marehemu. Na mlinzi ambaye alikuwa akimfahamu vizuri sana marehemu Ginimbi, naye pia ameweza kuelezea namna ambavyo ajali ilivyotokea na jinsi gani ilivyokuwa. Mlinzi anajulikana kwa jina la Martin, alisema kwamba yeye alikuwa anafanya malindo na aliweza kushuhudia ajali jinsi ilivyotokea. Daima kila siku namuona marehemu Ginimbi majira ya saa 5 asubuhi. Ninapomaliza kazi zangu huwa namuona anapita na gari kuelekea Domboshava nyumbani kwake. Leo alikuwa na gari yake aina ya Rolls Royce na alikuwa akiendesha mwendo wa kasi kama kawaida yake. Nilisikia kishindo nikakimbia kufanya uchunguzi haraka sana, na niliweza kumuona kwa mbali akijaribu kufungua mlango kwa nia ya kuokoa marafiki zake. Alikuwa akihangaika kupumua na alikuwa akionekana kutetemeka sana. Genius aliweza kupiga kelele za kuomba msaada. Nilipofika tu gari lililipuka, moto ulikuwa ni wa kutisha na hatukuweza kufanya chochote kile kuwasaidia wale ambao walikuwepo mule ndani. Baadhi ya majirani tulikusanyika katika eneo la ajali, tulifanikiwa kujaribu kuzima moto kwa kutumia ndoo za maji na matawi ya miti. Amemaliza hivyo mlinzi akitoa historia hii kwa ufupi sana, huku akiwa na majonzi mazito. Ni wengi sana wameweza kuumizwa na kifo cha marehemu Ginimbi kwa sababu alikuwa ni mtu poa sana na alikuwa anaishi na watu vizuri kwa mujibu wa wao jinsi wanavyomuelezea. Mimi nimemaliza bwana, maoni yako ni jambo la umuhimu sana. Dondosha hapo chini, lakini pia nachokwambia usisahau tu kusubscribe kama bado na uturn on notification.